Aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Young Africans Obrey Chola Chirwa ametanabaisha kile ambacho amekiona kwenye mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya KenGold, lakini kile ambacho amekiona Young Africans dhidi ambavyo ameweza kuibuka na ushindi katika mchezo mgumu. Obrey Chirwa amesema kama Simba Sports Club watacheza kama ambavyo wamecheza na KenGold kwenye mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Young Africans, basi watafungwa, lakini kama wakibadilika watapata sare. Simba kama watacheza hivi kwa Young Africans watapoteza ubingwa. Simba kama watacheza hivi kwa Young Africans watakufa, lakini kama watabadilika wachezaji kama watabadilika Young Africans watatoka bila bila. Chirwa ameyasema hayo baada ya mchezo kumalizika kwa mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya KenGold ambapo Simba wameibuka na ushindi wa magoli 5-0. Ameyasema hayo Obrey Chirwa kwa kujiamini. Je, tumtunzie lisiti yake tusubiri dabi ya Kariakoo Juni 25 tuje na majibu kwa Obrey Chola Chirwa kuhusu hiki ambacho amekisema ya kwamba kama watacheza kama ambavyo wamecheza dhidi ya KenGold, yeye anahisi kucheza dabi ya Kariakoo ni sawa na kucheza na mechi dhidi ya KenGold. Maandalizi ni tofauti kabisa na mchezo wa dabi na mchezo wa KenGold, lakini pia mchezo unakuwa mgumu kutokana unacheza na timu gani, lakini mchezo unakuwa mwepesi kutokana unacheza na timu gani. Mchezo dhidi ya KenGold ulikuwa ni mchezo wa hovyo zaidi, kwa sababu hakuna ambacho KenGold walionyesha uwanjani kama wangeweza kushinda, hakuna namna wangeweza kupata matokeo, kwa sababu kwanza hawajafanya mazoezi kama timu, hawajajiandaa, hawajafanya warm up. Just imagine. Then mchezaji kama huyu anatoka and then mchezaji kama huyu anatoka public na kuzungumza kwamba kama Young Africans, kama Simba Sports Club, sorry, watacheza kama ambavyo wamecheza dhidi ya KenGold wataweza kupoteza mchezo huo na watakuwa wamepoteza ubingwa rasmi. Wewe kama mdau wa soka una maoni gani kuhusu kauli hii, juu ya kauli hii ya Obrey Chola Chirwa? Kumbuka ni mchezaji wa zamani.